Mlete waziri wa afya, mlete katibu mkuu, mlete mganga mkuu wa serikali, walete wataalamu wote na yule msajili wa hospitali. Niwakute ofisini kwangu Dodoma, ili mniambie hapa mnapata hadhi lini, ili Profesa Ngoma apate hadhi ya hospitali, ili hadhi hii itawasaidia hawa, lakini itampa msukumo wa maeneo machache ambayo bado kuyaboresha. Lakini huduma zilizoko huko ndani zinatosha kumpandishia hadhi. Hebu harakisheni hicho kikao. Sasa mnakuja hapa, mimi nateseka, nafungua jiwe la msingi eti kituo cha afya. Mmenitesa. Maliza hatua iliyobaki, ipewe hadhi hospitali. Kama kuna eneo mnadhani linahitaji kufanywa maboresho, mshirikiane naye. Kazi anayofanya huyu ni kubwa ya kuiunga mkono serikali kuwahudumia Watanzania kwa afya zao. Tunamwachaje? Haiwezekani. Haiwezekani. Huyu mtu ametenga bilioni 5, kajenga jengo kubwa, amejaza vifaa huko ndani, ana watumishi wa umma, ana watumishi ambao amewaajiri, ametusaidia serikali kuajiri, na huduma zinaendelea tena za hadhi zaidi ya kituo. Tunawezaje kuendelea kuita kituo? Kwani mlinileta mimi kufungua kituo cha afya badala ya kuja kufungua hospitali? Nitarudi tena hapa kufungua hospitali kabisa. Mimi nimekuja, nimeingia getini, nimeshangaa kwa ukubwa wa majengo haya. Lakini nilifurahi niliposikia kwamba huu ni uwekezaji wa mtu binafsi na kwamba uwekezaji huu unakwenda kunufaisha Watanzania walioko kwenye wilaya hii ya Mwanga au nje ya Mwanga watakaokuja hapa kupata tiba. Jambo hili si dogo, tumpongeze Profesa Ngoma na familia yake. Profesa Ngoma, wewe na familia yako mmefanya jambo kubwa. Mimi nimepita huko na shangaa. Nilikuona wewe umerelax kabisa. Mimi nilikuwa nime tension ya kushangaa kwa namna ulivyowekeza hapa. Naambiwa majengo haya na eneo lote la bilioni 5. Si jambo dogo. Mlete waziri wa afya, mlete katibu mkuu, mlete mganga mkuu wa serikali, walete wataalamu wote na yule msajili wa hospitali. Niwakute ofisini kwangu Dodoma, ili mniambie hapa mnapata hadhi lini, ili Profesa Ngoma apate hadhi ya hospitali, ili hadhi hii itawasaidia hawa, lakini itampa msukumo wa maeneo machache ambayo bado kuyaboresha. Kwa hiyo mimi nishawaita wanakuja ofisini kwangu kujadili juu ya hospitali hii. Na nawaita kwa sababu wamenitesa kuja kufungua kituo cha afya, kumbe jengo lenyewe na mambo yaliyoko ndani ya hospitali. Sasa haya ni mateso unanipa Dr. Noy, Dr. Mole. Haiwezekani.